Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi hiki mahususi cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinatujia kutufundisha ukweli kuhusu Roho Mtakatifu ni nani kama ambavyo amefunuliwa katika neno takatifu la Mungu. Kabla hatujaanza, basi ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye ameketi akitazama kipindi hiki cha pekee cha Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ambaye aliongoza waandishi wa neno lako akatuongoze nasi leo tuweze kufahamu kile ambacho amekusudia tukifahamu, na hatimaye tukaandaliwe vema kwa ajili ya uzima wa milele. Neno lako liweze kutuongoza na kutusaidia, kwani tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mtazamaji, katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu ni kipindi mahususi ambacho kinatujia kutufundisha kuhusiana na nafsi ya tatu katika uungu, yaani Roho Mtakatifu. Ikumbukwe tu ya kwamba Biblia inafunua na kufundisha ukweli kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi hizi mbili, Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi hizi tatu ambazo zimefunuliwa katika neno takatifu la Mungu. Na hivyo basi nikukaribishe katika kipindi hiki, tutajifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu na hasa tutajikita katika maeneo yafuatayo ya msingi. Namba moja, tutajifunza habari za uungu wa Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba Biblia inafundishaje au inamfunuaje Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili ambalo tutajifunza ukweli kuhusiana na uwepo wake kama nafsi hai katika uungu. Na jambo la tatu la msingi ambalo tutajifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu ili tuweze kumfahamu Roho Mtakatifu pamoja na nafsi nyingine katika uungu ni jambo hili. Tutajifunza kuhusiana na utendaji kazi wake kama ambavyo umefunuliwa katika Biblia, Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Ikumbukwe tu kwamba katika miaka ya hivi karibuni kumeibuka mafundisho mengi ya watu ambao wanayafundisha miongoni mwa watu wa Mungu na wengine wanayafundisha katika ulimwengu. Mafundisho hayo yanakana habari za uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi, lakini pia yanakana habari ya uungu wake, na mafundisho yao pia yanakana habari ya Utatu Mtakatifu. Sasa moja kati ya mafundisho ambayo au dhana ambazo sio sahihi zinazofundishwa na watu wengi leo kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani, ni hili hapa. Moja, wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu si Mungu. Sasa wengi wanafundisha kuhusiana na fundisho hili ya kwamba Roho Mtakatifu si Mungu, na wanakuja na ushuhuda huu wakisema kwamba katika Biblia hakuna mahali ambapo pamefunuliwa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani, kwa lugha rahisi, hakuna maelezo ndani ya Biblia yanayoeleza moja kwa moja ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa sababu hakuna, wanakuja na hitimisho lisilo sahihi ya kukataa habari ya uungu wake, na wanafundisha kwa ujasiri kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Wengine wao wanadai ya kwamba Roho Mtakatifu si nafsi hai katika uungu. Na kwa sababu wanadai ya kwamba Roho Mtakatifu si nafsi hai katika uungu, wanahitimisha kwa kusema kwamba Roho Mtakatifu ni mvuto tu fulani wa kimbingu, wengine wanasema ni mkondo wa umeme, wengine wanasema ni nguvu ya kimbingu isiyoonekana. Na ndio maana wanasema yeye sio nafsi hai katika uungu. Sasa hapa katika kipindi hiki tutaangalia kweli za Biblia jinsi zinavyofunua kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai katika uungu. Wapo wengine ambao wao wanadai na kufundisha kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo kabisa Agano la Kale, na wanakuja na maelezo haya ya kwamba katika Agano la Kale ni sehemu chache sana ambapo pametajwa Roho Mtakatifu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Zaburi sura 53 Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 63, kuna maelezo madogo ambayo yanaelezea kuhusiana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana Zaburi ya 51 anasema Roho yako Mtakatifu, na Isaya 63 anasema Roho yake Mtakatifu. Lakini sehemu nyingine unakuta ameandika Roho ya Mungu, Roho ya Bwana, Roho ya Mungu. Kwa hiyo na kwa mantiki hiyo wanasema Roho ya Mungu sio Mungu, ni mvuto wa Mungu au ni nguvu ya Mungu ambayo amekuwa akiitumia katika kutenda. Na ndio maana wanasema ya kwamba Agano la Kale hakuwepo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maelezo yao wanasema ameanza kuwepo wakati wa Agano Jipya. Sasa nikukaribishe, endelea kufuatilia, tutajifunza kwa kina ili tuweze kufahamu, je, ni kweli Roho Mtakatifu hakuwepo Agano la Kale? Ni kweli Roho Mtakatifu ameanzia Agano Jipya? Biblia itatufundisha na itatuweka wazi. Na moja kati ya mafundisho mengine ambayo wanafundisha watu hawa, wanadai ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi na wala sio Mungu, isipokuwa yuko ndani ya Yesu Kristo. Sasa na hii pia ni moja kati ya mafundisho ambayo yameenea sana katika wakati huu, na kwa bahati mbaya wanafundisha watu na hatimaye wanajipatia watu makundi makundi ambao wanafuata na kusikiliza mafundisho hayo. Wapo wengine ambao wao wanasema Roho Mtakatifu yuko ndani ya Baba, ya kwamba sio nafsi hai na wala si Mungu, isipokuwa ni roho iliyo ndani ya Baba. Na wanachukua baadhi ya mafungu ambayo yanaeleza roho ya Baba au roho ya Mungu, wanasema ni kitu fulani ambacho kiko ndani ya Mungu na wala sio nafsi na sio Mungu kama alivyo Baba na kama alivyo Mwana. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya mafundisho yao ambao wanafundisha ukweli kuhusiana na wanafundisha mafundisho yasiyo sahihi au yasiyo kweli kuhusiana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni mvuto tu wa kimbingu ambao hauonekani, na mvuto huu wanaufananisha na nguvu ya kimbingu. Na moja kati ya mafungu anayoyatumia ni katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari ule wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa wakisoma mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu, wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu ya kimbingu isiyoonekana. Sasa kuna hatari ya kusikiliza mafundisho haya kama ambavyo tutaangalia hapo mbele, ambayo yanakataa uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi na yanakataa uwepo wake kama Mungu kamili. Sasa nikutajie mafundisho mengine. Kuna ambao wao wanafundisha na kudai ya kwamba kuna nafsi mbili tu katika Biblia. Sasa hawa wanasema kwamba ndani ya Biblia kuna nafsi ya Baba, kuna nafsi ya Mwana, hakuna nafsi ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu katika Biblia kuna mafungu Agano la Kale yanayoonyesha uwingi katika uungu. Sasa katika kuelezea mafungu hayo, wao wanasema hapa hakuna nafsi tatu, isipokuwa hapa kuna nafsi mbili peke yake. Mfano, katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 26, Biblia inasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ukisoma Mwanzo 3 fungu la 22 anasema huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Sasa kwa sababu mafungu haya yanaongelea habari ya wingi katika uungu, wao wanahitimisha uwingi huo ni nafsi ya Baba pamoja na Mwana, ya kwamba aliyekuwa akisema tufanye mtu kwa mfano wetu ni Baba anaongea na Mwana, na hivyo wanasema hakuna nafsi tatu. Na msingi wa mafundisho yao yote wanakataa habari ya Utatu Mtakatifu. Sasa moja ya mafungu ambayo wanayatumia pasipo kuelewa fungu hili linaeleza kitu gani ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, Nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja tu, Yesu Kristo. Sasa wanawekea hitimisho hapo na kudai ya kwamba Mungu ni mmoja, na wanasema Mungu kimsingi, kwa maelezo yao, Mungu ana nafsi moja, ya kwamba ni Baba peke yake, halafu kwa muda fulani akamzaa mwana. Ndio maana wanarejea katika fungu hili, wanasema Mungu ni mmoja tu na yuko na Bwana mmoja, kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko wapi hapa? Wanashindwa kuelewa ni kitu gani kinachozungumzwa hapa. Sasa endelea kufuatilia kipindi hiki, tutaangalia Mtume Paulo alipokuwa akielezea fungu hili kuhusiana na Mungu aliye mmoja ambaye anaeleza yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo. Lakini kuna jambo la msingi ambalo wanashindwa kulielewa wakati wa kusoma Biblia. Biblia ni kitabu kinachojifafanua chenyewe. Kwa hiyo kwa kusoma na kuhitimisha fungu moja itakupeleka mahali ambapo utafika kwenye hitimisho lisilo sahihi. Tunaposoma Biblia tutaangalia kipindi kinachofuata ni kanuni ya msingi. Unaposoma hapa lazima uangalie na hapa kwingine, na ukijumlisha kwa pamoja ndipo unapata kile ambacho Mungu alifunua kwa ajili yako au kwa ajili yangu, ili kiweze kunisaidia katika maisha haya na kuniandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo wako ambao wanadai ya kwamba kuna Utatu Mtakatifu, kwamba Biblia inafundisha kuhusiana na uwili mtakatifu kwa maana ya Baba pamoja na mwana wake, yaani Yesu Kristo. Sasa basi, ukifuatilia kwa kina mafundisho yote haya ambayo yanafundishwa, watu wakikataa habari ya uungu, wakikataa habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu, wakikataa uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi, wakikataa ya kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo Agano la Kale, wakikataa ya kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi ila ni nguvu tu isiyoonekana, wanajikita kukataa maeneo makubwa matatu yafuatayo ya msingi sana, ambayo kwayo ndiyo tutakabiliana nayo na kujifunza ili kukufunulia ukweli, ili usiweze kupotoshwa na mafundisho potofu ya watu ambao wamechanganyikiwa katika siku hizi za mwisho. Moja, wanakataa habari ya Utatu Mtakatifu. Yaani pirika zote na hekaheka zote za kukataa uungu wa Roho Mtakatifu wanalenga kukataa habari ya Utatu Mtakatifu ambalo kimsingi ni fundisho la kibiblia. Namba mbili, wanalenga kukataa uungu wa Yesu Kristo. Na ndio maana katika mafundisho yao wanafundisha ya kwamba Yesu alizaliwa, ya kwamba alianza, na wanachukua baadhi ya mafungu wanasema yeye ni mzaliwa wa kwanza, mwanzo wa uumbaji wa Mungu, mafungu ambayo wanayatafsiri tofauti na vile ambavyo yalivuviwa na kukusudiwa katika neno takatifu la Mungu. Kwa hiyo wanakataa Utatu Mtakatifu, lakini wanakataa uungu wa Yesu Kristo. Namba tatu, eneo la muhimu ambalo watu hawa wanakataa kwalo ni habari ya uungu wa Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana tunaleta kipindi hiki kwa ajili yako mpendwa mtazamaji, tuweze kujifunza ukweli kuhusiana na uwepo wake kama Mungu, lakini tuweze kujifunza na uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi hai katika uungu. Mambo haya yakitokea, mambo haya yakiwa yanaonekana katika nyakati hizi, lazima tufahamu ya kwamba hizi ni siku za mwisho, na Biblia ilikwisha kutufunulia, imeshatuelezea ukweli kuhusiana na hali hii ambayo tunaiona katika maisha yetu leo. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa ya kwamba katika nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine wako katika imani. Biblia inasema watajitenga na imani. Hilo ni jambo la kwanza. Wakishajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo mafundisho ya mashetani ni yale mafundisho yote ambayo hayana msingi katika neno takatifu la Mungu, hayana ukweli wowote ambao umefunuliwa kwao na Mungu wetu mtakatifu.
Kwa hiyo lazima ufahamu, mpendwa mtazamaji, ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na ni nini ambacho unapaswa kukifanya na ni nini ambacho unapaswa kukifahamu kuhusiana na uungu wa Roho Mtakatifu. Fungu lingine ni katika Petro wa pili 2 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema maneno haya: lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako waalimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Kwa hiyo Biblia inafundisha kwa uwazi ya kwamba katika nyakati hizi kunaibuka watu ambao wanaitwa ni manabii wa uongo, lakini pia wanaitwa ni waalimu wa uongo. Katika kila mjumuiko wa watu lazima wataibuka watu ambao watafundisha kinyume na kile ambacho tumekuwa tukikiamini katika neno takatifu la Mungu. Ndio maana anasema watu hawa wanaitwa waalimu wa uongo. Watawaongoza wengine, wataondoka na mafundisho kwenda kufundisha wengine, na wale ambao hawasomi neno la Mungu wanaweza wakapotezwa, wanaweza wakaangamizwa. Kwa sababu gani? Wamekataa maarifa ya neno la Mungu, wakakubali kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nataka nikutie moyo, usikubaliane na mafundisho ya manabii wa uongo, usikubaliane na mafundisho ya walimu wa uongo. Unaniuliza swali, mchungaji, nitafanyaje nisiweze kufahamu? Jibu hili hapa, Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kipimo kimeshawekwa katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20. Anasema namba 1, lazima waende kwa sheria. Ni sheria ipi? Ni sheria ya Mungu. Mafundisho yote lazima yapimwe kwa sheria ya Mungu. Mafundisho yote lazima yapimwe kwa kanuni za Mungu ambazo zimefunuliwa katika neno takatifu la Mungu. Lakini jambo la pili anasema ushuhuda. Lazima tuwe na ushuhuda. Ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni neno la Mungu. Hili linaitwa neno la ushuhuda. Kila fundisho lazima litoke katika neno la Mungu. Nisikubali tu fundisho lolote, usikubali tu fundisho lolote. Lazima liwe lile ambalo Mungu alitupatia. Na ndiyo maana Biblia imeweka kwa uwazi katika Petro wa pili 1 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema. Mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mungu ameshatupatia neno lake. Anasema tunalo neno la unabii. Kule amesema ni neno la ushuhuda, lakini hapa analifafanua ni neno la unabii, maana lililetwa kwetu kwa njia ya manabii wa Mungu na mitume wa Mungu. Neno hili la unabii anasema liko imara, kwa maana kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Neno la Mungu linafaa kwa maandiko, kwa mafundisho. Neno la Mungu limetufunulia yote ambayo yanapaswa kutusaidia kufahamu katika maisha ya sasa, lakini zaidi kutuandaa kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Anasema tukiwa na neno hili la unabii na tukaliangalia sana, kwa lugha nyingine tukajifunza neno la Mungu, anasema tunafanya vema. Nikutie moyo katika kipindi tunachoishi, na mimi mwenyewe nikijitia moyo katika kipindi hiki ambacho tunaishi, tunapaswa tusome neno la Mungu, kwa sababu nikishindwa kusoma neno la Mungu, ukishindwa kusoma neno la Mungu, nitakumbwa na mafundisho ambayo sio sahihi, kwa sababu shetani amedhamiria, anasema analeta roho zidanganyazo ili kuwapoteza watu. Kwa hiyo neno linatutia moyo, tuangalie neno la Mungu, tusome neno la Mungu, hapo ndipo tutakuwa tunatenda vema. Na anasema tunafanya hivyo sio tu kwa mwaka mmoja, sio tu kwa miaka kadhaa, tufanye mpaka kutakapopambazuka, mpaka Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili.
Mungu ametupa neno na neno ndio ambalo litatuongoza katika maisha haya. Kweli zote zimefunuliwa katika neno la Mungu. Kweli zote kuhusiana na Mungu ni nani, amejifunuaje, zote zinatoka katika neno takatifu la Mungu. Biblia inasema hivi katika Warumi 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia. Nini maana yake? Ili mimi niweze kuamini, ili wewe uweze kuamini, imani ijengeke ndani yako, imani ijengeke ndani yangu, lazima nisikie. Na ninasikia nini? Anasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima nisikie neno la Kristo, lazima usikie neno la Kristo. Kwa lugha rahisi, neno la Mungu pekee ndio ambalo linaweza neno la Mungu pekee ndio ambalo linaweza kutuongoza kufahamu ukweli kuhusu Mungu ni nani. Ndio maana nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo, lazima tusome neno la Mungu. Mwaka huu mpya wa 2024 uwe ni mwaka wa mabadiliko, uwe ni mwaka ambao utakufanya wewe, utanifanya mimi niwe msomaji wa dhati wa neno la Mungu. Maana anasema ni imani inajengeka pale tu ninaposikiliza neno la Kristo. Sio kusikiliza mafundisho potofu ya watu, sio kusikiliza mafundisho ya walimu wa uongo, bali neno la Mungu peke yake ndio linaweza kunisaidia na ndio linaweza kukusaidia kufahamu ya kwamba Mungu ni nani. Na hivyo basi, mpendwa mtazamaji, napokuwa nikielekea mwishoni, nikutie moyo katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu tutajifunza kweli za Mungu ni nani kutoka katika neno la Mungu Mtakatifu. Tangu Agano la Kale katika kitabu kile cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, na Agano Jipya kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo. Kote huko tutajifunza Mungu amejifunuaje kwetu, na hasa tukijikita katika nafsi ya tatu ya kiungu, yaani Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kipindi kingine kinachokuja ambacho tutajifunza ukweli kuhusiana na mambo ya muhimu tunayopaswa kuyafahamu kabla hatujazama kuweza kujifunza Roho Mtakatifu ni nani. Mungu akubariki na nikukaribishe sasa tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza neno lako takatifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye anaangalia runinga hii ya Hope Channel, na kuomba uweze kutusaidia ili tuweze kufahamu kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani na hatimaye tukaandaliwe vyema kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.